Kama ambavyo maji ni ya thamani
Just like how water is precious in a body of a man,
kwenye mwili wa mwanadamu, kadhalika kalama isiyolelewa ni sumu kwa yeye alionayo.
the same way that a talent that has not been nurtured is a poison to someone that has it.
Ni sumu.
It is a poison.
It can drive you to the highest destruction.
Inaweza kupeleka katika uharibifu mkubwa.
Na ndio maana usishangae mtu mwenye kitu kikubwa alafu akafa kifo cha ajabu.
That's why don't be surprised someone with something that's big dies strangely.
Walikuwa wanamsifia sana Samsoni kwa kipawa cha nguvu alichonacho.
They used to give praise for the power that he had.
Lakini Samsoni alikosa kitu kinacho malezi.
But Samson missed something that's called mentorship.
Na kilichotokea ni nini? Kwenye safari wakamuotea.
And what happened? In the journey, they targeted him.
Siongelei malezi ya baba na mama, mambo ya rohoni yalelewe na baba na mama.
The things of the spirit are not nurtured by the spirit.
Baba na mama walitakiwa wajue ya kwamba Samsoni ameitwa mnadhiri wa Bwana na anatakiwa akabidhiwe kwa kuhani. Kuhani afuatilie mwenendo wake mpaka mwisho ili Samsoni haweze kufika pale Mungu anapotaka.
Samson's parents,
Bahati mbaya baba na mama walichofanikiwa ni kutunza nywele tu
so that Samson, but unfortunately, the father and mother were only able to preserve his hair so that it can not be cut.
zisinyolewe. Wakasahau wajibu mwingine wa kumuonyesha Samsoni wanawake ni hatari.
They forgot another purpose, to show that Samson, women are bad,
Sijasema bad.
dangerous.
They are dangerous. Kilichotokea ni nini?
What happened?
We unipendi.
You don't love me.
Unipendi.
You don't love me.
Niambie siri ya nguvu zako.
Tell me the secret of your hair.
Unipendi.
You don't love me.
Hey, anarembua mpaka macho ya nani? Ya ngulelo. Unipendi.
You don't love me.
Hey, unipendi.
You don't love me.
Unipendi.
You don't love me.
Mpaka macho ya ngulelo. Hey. Samsoni akasema, ukinifunga makando.
Samson said, if you tie me, if you tie me with a rope, kama wewe ni jitu, epuka utani.
If you are a giant, escape jokes. Jokes can bring you down immediately.
Utani inaweza kukushusha chini haraka.
Akaanza utani utani.
He started to joke.
Ukinifunga mafundo mawili mawili.
If you're going to tie me in two parts,
Unafikiri kazi rahisi kumlalisha jitu la vita?
you think it's easy to go.
Akamleta hapa kifuani pa.
He brought him to her chest and started to touch him at the back.
Akaanza kumgusa mgongoni. Jamaa akaanza kukoroma.
And that person started to snore.
Sio rahisi kulilaza li jamaa la vita.
It's not easy to make someone sleep.
Likalala mpaka likasukwa alijui. Hey. Wewe soma tu kwenye Biblia hapa.
Just read in the Bible.
Wewe unafikiri rahisi kumlaza mtu wa vita?
You think it's easy to make a man of war.
Mtu wa vita amelala huku anaota, anaota anapambana.
He dreams that he is fighting.
Samsoni alilala moja kwa moja.
Samson slept completely.
Anakoroma.
He was snoring.
Anaota anakula asali. Amina.
He dreams he's eating honey.
Hey, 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 hey. Alafu wakamsuka. Unafikiri kusukwa ni kazi rahisi?
And they plated him. Do you think that's an easy job?
Mwanaume mzima amesukwa amelala.
A man, a big man, he's plated while sleeping.
Alipo Wafilisi akanyanyuka akakata.
When he woke up and said, the Philistines,
Yule dada akaamua kuzimia kabisa pu.
that lady decided to collapse.
Wakampepea. Neno la kwanza aliposhuka, unipendi.
One word when he woke up, he said, you don't love me.
Macho ya ngulelo, sema amina. Oh. Ay, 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 ay. Mwambie jirani yako epuka macho ya ngulelo.
Escape the eyes of Ngulelo.
Baadaye akasema mkinifunga kwa mikatale.
And later he said, when you now touch me with a tree,
Mwanamke akasema hamna shida, tulibembeleze tena.
he said, no problem, let us again do it.
Akavutwa kifuani tena.
He was called to the chest again.
Akaguswa mwanaume mpaka akalala.
He was touched until he slept.
Akaanza kufungwa mikono na miguu, hana habari.
Then they tied the hands and feet.
My friend, fear women so.
Ogopa wanawake.
Kuna mtu mmoja aliwahi niambia neno gumu sana, akaniambia fear G,
One person told me a very difficult word. Akasema ogopa G.
girls and glory can kill you.
Wanawake na utukufu
Can kill you.
inaweza ikakuua.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Wakamfunga na mikatale.
They tied him with a tree.
Wakamshtua.
And then
Aliposhtua akavunja. Delila ilibidi aame ngulelo.
Delilah now shifted from being Angulelo.
Akahamishia macho Sanawari, sema amen.
And then his faced to Sanawari.
Ikabidi aanze kulia kama watu wa Sanawari.
Now she started to cry like the people of Sanawari.
Njia inaboishi kwenda juu huko.
Samsoni alipoona namna hiyo, akamwambia ukinikata hizi nywele,
When Samson saw it like that, he told them, if you cut this hair, hii ndio mwisho wangu.
this is the end of me. Akamwambia ndio hiyo baba, ngoja nikupe dozi tena.
And he said, is it that? Let me give you another dose.
Akamvuta kifuani. Ogopa vifua.
He then pulled him to the chest. Fear chest.
Akakoroma.
He snored.
Wakaanza kumnyoa ngachu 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 ngachu.
Now they started to cut his hair.
Aliposhtuliwa, Samsoni akasema nitaamka kama jana na juzi.
When he woke up, Samson said, I will wake up like yesterday and the day before yesterday.
Kumbe hana nguvu tena.
But he didn't have power anymore.
Wakamchukua, ile story ya mbele unaielewa.
They took him. Their story, they took him to the camp of Philistines, and then they put him as a joke.
Wakampeleka kwenye kambi ya Wafilisti, wakamfanya maonyesho. Yaani Samsoni analetwa sema, Samsoni cheza, siogope, usiogope.
They tell him, Samson that.
Hey. Kwa hiyo Samsoni akawa anafanya viburudisho.
So Samson was doing it too, but God is full of mercy.
Hey. Lakini Mungu ni wa rehema sana. Nywele zilianza kuota tena.
The hair started to grow again.
Hata kama wamekunyoa, nywele zitaota tena.
Even if they cut your hair, your hair will grow again.
Nywele zitaota tena.
Your hair will grow again.
Na kutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy in the name of Jesus.
Na kutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy in the name of Jesus.
Nywele zako zitaota tena.
Your hair will grow again.
Ay, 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 ay. Ahimidiwe Bwana
Let God be glorified.
mwenye rehema nyingi.
That is full of mercies.
Ahimidiwe Bwana asiyewatupa watu wake.
Let God be glorified. That does not throw away his people.
Awarehemu maelfu elfu.
Whoever that have compassion with thousands and thousands.
Haya mashando robo shika ya babonta. Naongea na aliyenyolewa, nywele zako zitaota tena.
I speak to someone that their hair has been cut. Your hair will grow.
Zitaota tena.
It will grow again.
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 Na safari hii utaua makumi elfu.
And this time, you like, and for this time, and this time, you will rise more than you rose.
Na kwa sababu hii, na kwa safari hii utainuka zaidi ya ulivyoinuka. Utaenda zaidi ya ulivyoenda.
You go more than you went.
Mashando robo shika ya manakata. Kama karama ama kama kipawa na kama huduma isipolelewa haiwezi kukua. Kama maji yalivyo ya muhimu katika mwili,
Just like how water is important to someone's body,
ndivyo ilivyo malezi ni ya muhimu kwa karama.
that's how mentorship is important into the gift.
Karama yote iliyokosa malezi ni sawa na maji yenye sumu.
Any gift that has lacked mentorship, it is like water with poison.